Tunduma, mji wenye pilikapilika za hapa na pale, ukiwa na biashara ya kila aina. Biashara ya kubadilisha fedha mpakani ni ya muda mrefu ambayo imedumu kabla ya kuanzishwa kwa sheria mpya ya fedha ya mwaka 2018. Zoezi la kurasimisha matumizi ya fedha hizi limesimamiwa na wakuu wa wilaya za Momba, Juma Irando kwa upande wa Tanzania na Field Simwinga mkuu wa wilaya ya Nakonde nchini Zambia.
Wanaouza kwacha mitaani waondolewe. Ni kuahidi tu kwamba hilo litafanyika na litaanza kufanyika kuanzia sasa hivi, tukifungua tu pale tukilaunch vitu vinaanza kufanyia kazi.
The informal and
Soko hili holela la fedha za kigeni hasa kwacha na shilingi kwa namna moja au nyingine limeathiri swala zima la thamani halisi ya fedha zetu.
Ibrahim Malogoi ni mkurugenzi mtendaji wa Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mbeya, ambaye anaeleza lengo la kufikia uamuzi huo ni matakwa ya kisheria na kwamba utatekelezwa maeneo yote ya mipakani kulingana na sheria za Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC.
Ni sahihi kabisa kwamba baada ya hapa sasa tunaangalia tena mpaka mwingine wenye matatizo zaidi, pengine inaweza ikawa Malawi au ni mpaka mwingine, lakini ni kweli kabisa hatuishii hapa, kwa sababu sehemu yoyote ambapo palikuwa na changamoto kama mliokuwa mkiiona hapa, tungependa kwa kweli kuhakikisha mfumo huu unatumika mahali.
Baada ya tukio hilo, Azam News ikaingia mitaani ili kupata maoni ya wananchi wanaoendesha biashara ya fedha mpakani. Nasoro Edward ni miongoni mwa watu wanaoona changamoto ya utekelezaji wa mfumo huu.
Kwacha 100 ya Zambia ni 15,500. Kwa hiyo mtu sasa kumpelekea shilingi ya Tanzania kule anaona kama unamuibia au unafanyeje. Kwa hiyo ina maana unakuta anaona bora umpe kwacha ya kwao kuliko shilingi ya Tanzania. Ndio changamoto kubwa ambapo ipo hapo.
Lakini wao wamekuwa kichocheo kikubwa zaidi katika kucheza na hiyo kushuka na kupanda. Kwa hiyo tunaamini sasa hivi kwa kuwaondoa wao, kwacha itakuwa stable, shilingi itakuwa stable, tofauti na michezo iliyokuwa ikifanywa.
Kuanzishwa kwa mfumo huu kumetajwa kuwa kichocheo kikubwa cha kibiashara ili kuondokana na ukwepaji wa kodi ambao hapo awali uliwanufaisha wachache na si kwa maslahi ya nchi husika. Kakuru Msimu, Azam News, Songwe.